Lakini niwashukuru pia na kuwapongeza kwa kuamua kuwa na mkutano huu maalumu kwa kuadhimisha siku ya mwanamke, lakini pia kufanya uzinduzi wa taasisi yetu hii ya TAWIFA. Hongereni sana. Ndugu zangu, takwimu za Januari hadi Septemba mwaka jana zinaonyesha kuwa sekta inayoongoza kwa ukuaji nchini ni sekta ya fedha na bima ambayo ilikuwa kwa asilimia 16. Hivyo ni faraja kubwa kwangu kukutana na wadau wa sekta hizi muhimu katika uchumi wetu. Nyinyi ni wadau muhimu. Lakini kwa namna pekee ni washukuru wadhamini wetu waliodhamini mkutano huu. Wote kwa ujumla wenu ni jambo jema, tunawashukuru sana. Na kama alivyosema rais mwenzangu, wanakutisha rais wa ara ndogo, andika tu ara yako kubwa. Tunapishana kwa mamlaka, hata ukiliandika kubwa kuliko la kwangu bado tunapishana kwa mamlaka. Kwa hiyo kama alivyosema, msichoke kuwadhamini. Lakini niseme pia nimependezwa namna mlivyojipanga na ratiba yenu, hususan kwa kujumuisha masuala ya afya, masuala ya bima na masuala ya fedha. Hakika mmeweka maeneo yote, na imesemwa vizuri hapa, bila ya afya hatutakwenda vizuri. Mmeweka maeneo muhimu katika harakati za kumwezesha mwanamke kiuchumi na kijamii. Hongereni sana. Ndugu wanatawifa na ndugu zangu wanawake Tanzania kwa ujumla, ushiriki wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi ni suala jumuishi na endelevu. Haipaswi kuchukuliwa kama suala la kimapinduzi au ni jambo la serikali pekee. Jitihada za pamoja zinahitajika kuhakikisha sauti ya kundi hili ambalo ni nusu ya wananchi wa Tanzania inasikika kwenye maamuzi mbalimbali katika taasisi za serikali, lakini pia taasisi nyingine ambazo sizo za serikali. Hakika takwimu zilizotolewa na TAWIFA zinatoa mwanga kwa tulipo ni pazuri na tunapoelekea ni pazuri zaidi. Mabadiliko chanya yanaonekana kwenye sekta ya fedha, japo bado kuna maeneo ambayo hatua hizi zinasuasua, hususan ongezeko la ushirikishwaji katika nafasi za uongozi. Wametoa takwimu hapa kwenye bima, taasisi zote za bima 4 tu, kwenye mabenki 5 tu, lakini wanasema kila safari huanza na hatua ya kwanza. Tunakwenda, tutaongezeka. Mlioko kwenye sekta hizi ni nyinyi, mtajua jinsi ya kujiendeleza mpaka mfike kule. Hamfiki tu kwa, wanasema nini, kwa KUDRA ya Mungu. KUDRA ya Mungu ipo, lakini na jitihada ionekane kabisa. Tulipoanza harakati hizi miaka hiyo, sisi tuko wadogo. Nakumbuka mimi nimekwenda Beijing na miaka 35. Sasa hivi nina 64. Kwa mjue yameanza mapema. Na Beijing ilikuwa ni katika safari, lakini ilishaanzwa huko nyuma. Kina Mama Fatma hao ndio walituanzishia safari, wakajitokeza, wakaonekana wanawake wasomana kwenye jamii, vimbelembele. Hata mimi amenifika, nilikuwa napita huko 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 huko, wanaume wakaniambia wewe ushakuwa mwehu, watakuehusha na wake zetu hapa. Lakini unastahamili, unabeba, unajua unalolifanya, unakwenda. Kwa hiyo safari ni kubwa, na wakati safari hii imeanza mpaka tulipofika, tulikuwa tunafanya kama maactivist. Tunakuwa maactivist, tunasema tunataka iwe iweve hivi, sera ibadilike, sheria ibadilike, hiki kibadilike. Lakini sasa hatua kubwa sana serikali zetu imechukua kubadilisha sera, sheria, na mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo tutoke kwenye activism tuende kwenye actionism. Sasa ni vitendo. Sasa ni vitendo. Tunataka tufike pale, tusiwe tena maactivist. Tunapiga tu makelele, unamtaka nani atufikishe pale? Tujipange sisi wenyewe tufike pale. Mmoja mmoja, lakini kwenye makundi yetu tujipange tufike pale tunapotaka kwenda. Kwa hiyo mabadiliko chanya yapo, safari bado ndefu, lakini wahakikishie Tukikaa vizuri, tukijipanga vizuri, tunafika na tunakwenda. Sasa pamoja na kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi, lazima pia kuweka nguvu kubwa katika kuwainua wanawake kiuchumi. Wazee wetu huko nyuma walisema, kuna picha ukienda pale Ikulu unaiona, wanasema wale frontline states 6 tulipambana pamoja kuleta uhuru kwenye nchi zetu. Sasa tupambane pamoja kuleta uhuru wa kiuchumi kwenye nchi zetu. Sana sisi wanawake tulipambana pamoja kwenye kutaka tutambulike, tushike nafasi, tufanyeje. Hiyo vita tumepigana, tumefika pazuri. Sasa tupigane pamoja kujenga uchumi wa nani? Wa wanawake. Tunapojenga uchumi wa wanawake tunajenga uchumi wa nchi. Kwa sababu nyote nyinyi mashahidi, pesa yako mwanamke ndiyo utaenda kununua kipodozi, utaenda kununua nguo nzuri, sare italetwa utanunua, lakini pia utafikiria familia ulionayo kwako nyumbani kwako na uliowaacha nyuma waliokuzaa na ndugu zako wote unawafikiria. Wenzetu wanaume sijui kama wanafikiri hivyo. Mi nadhani anafikiria hii ya nyumbani, siambue sijapeleka, lakini Hadija naye kule, lakini Sophie naye kule, lakini na wenyewe wanapunguza umaskini, si ndio? Si wanawawezesha wanawake pia? Wanawawezesha wanawake pia, si ndio? Na wanatusaidia kupunguza umaskini. Namna hiyo. Lakini kama nilivyosema, sasa tupambane pamoja kwenye kuinua hali za kiuchumi za wanawake, na hiyo kazi lazima tuifanye sisi. Naibu Gavana ametoa takwimu hapa za financial inclusion, ushirikishaji wa watu wanawake kwenye mambo mbalimbali. Lakini nataka niseme kwamba pamoja na takwimu alizozisema na kwamba gap aliyoionyesha ya kufikiwa kwa wanawake na wanaume ni only 4%, lakini tukifanyia kazi tunaweza tukafika vizuri, na kwamba hii 4% ni muhimu sana ifanyiwe kazi, kwa sababu tuwawezeshe wanawake, tuwezeshe jamii na jamii iende vizuri. Wale waliosema ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii wamesema kweli.